Refresh.
And Queen Darleen is also on Refresh, speaking on Wasafi Festival 2018. Jinsi gani amejipanga kwa ajili ya show ya Mtwara tarehe 24 pale Nangwanda Sijaona Stadium. And on top of that, pia ametuweka wazi kuhusiana na surprise alionayo kwa ajili ya watu wa Mtwara. Msikilize hapa.
Kwanza kabisa kikubwa nitakaposema nimeandaa nini kutakuwa hakuna surprise. Waje tu washuhudie. Na kazi yangu watu wa Nangwanda mnaijua iko vipi. Ni king king ki. Usisimame, usikae, ukiinuka mchale. Natandika ngoma na dance, nafanya vitu vikubwa, alafu kuna kitu kingine kikubwa nitakiachia pale pale watakiona. Sijui ni nini. Uje upate kujionea. Mimi kazi yangu kucheza, kuimba, kukuburudisha wewe mtu wa Nangwanda sijaona. Kwa nini unakosa burudani? Wasafi Festival si ya kitoto, usikose. Afu mchezo huu usiuchezee kabisa. Ukichezea utabaki kuhadisiwa mpaka mwakani majaliwa kuja kuiona Wasafi Festival tena.
But aside from that, kwenye mitandao ya kijamii, especially on Instagram, tuliona ukipost picha kuhusiana na project yako mpya, lakini ni muda sasa kidogo umepita na tunaona kimya. Does it mean unaenda Wasafi Festival mikono mitupu?
Na ndio maana nikasema watakapokuja pale kuna vitu vipi wataviona. Uwaga mimi sio mtu wa kuongeaga sana, mimi mtu wa vitendo. Kwa utakapokuja pale Nangwanda sijaona ndio utaona. Yaani si hujaona Nangwanda, lakini utaona pale. Kuna vitu vingi tu wataviona.
Lakini pia Queen Darleen amezungumza kuhusiana na umoja wa WCB, the reason behind wao kustick pamoja as one.
Tunapiga story tu za kazi, tukishamaliza story za kazi of course utani. Katika team kukiwa hakuna utani basi hamko real, lakini sisi tuko real, ndio maana tuna utani mwingi, hatufichani vitu, tunaambiana, lakini ukikasirika baadaye utacheka tu kwa sababu ni kweli kitu ulichoambiwa na kinakuhusu. Kwa hiyo wewe mwenyewe kuchukua kubadilika ama kutokubadilika. Sisi ndio tuko hivyo, na ndio maana hamtukuti tukigombana, tukikwazana, kwa sababu wote tuna mapenzi ya kweli.
Refresh.